Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amma ba'd. Na mimi nashiriki na kutoa mchango wangu katika hii ni grupu yetu ya Shadhuli News kwa maendeleo yake na harakati zake na mwamko wake na uzuri wake. Hii ni katika grupu Shadhuli News, grupu iliyokuwa na utulivu, ilikuwa na amani, ilikuwa na usalama, si grupu ya kuwashifiana, si grupu ya kutukanana, si grupu ya siasa, si grupu ya kuchocheza, kutia fitna, bali ni grupu ya faida nyingi ambazo nazozipata, na imebarikiwa kupata wanazuoni wa kila sehemu, mashehe kila sehemu, wenye akili kila sehemu, maprofesa kila sampuli, na haswa viongozi wake ni viongozi wazuri sana, na walikuwa na mada mbili zilizokuwa kubwa. Ya kwanza Diamond Mawaridi na Hodi Hodi. Haya ni majina mazuri bila metolewa na chairman na mwenyekiti na admini wa grupu hili Sheikh Hamis Lodi, na tumshukuru sana Sheikh Hamis kuiendeleza, kuiamsha. Hakuna siku ambayo itakuwa grupu hili haikuleta faida, bali la haikuleta message. Iko katika harakati, inazunguka na kuleta mwamko, na sisi pia tukaona tushirikishe kwa sababu iko katika kukomesha Diamond Mawaridi pamoja na Hodi Hodi, na limeanza miezi mitukufu Dhulqada, Dhulhijja, Muharram, miezi mitatu hii yaendelea watu kupata faida, tarehe, dua, maneno mazuri, maneno matamu, hadhara, kuona mabwana wakubwa wanaoshiriki. Na katika mada mwisho wametia hijra. Hijra ni kugura Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kugura mtumi ndio kuinuka Uislamu, kugura mtumi ndio kuonea Uislamu, kugura mtumi ndio kupatikana amani, kugura mtumi ndio kupatikana undugu, kugura mtumi ndio kuweka serikali ya Kiislamu, kugura mtumi ndio kutia nuru katika ulimwengu, kugura mtumi ndio kutengeza tabia, kugura mtumi ndio kuondosha shirki na kufru na mabaya yote. Kugura mtumi Madina ndio kupatikana Maka. Sasa mtumi kama kutoka Maka hangelipata kule, kugura ndio kupatikana hiyo. Kugura ndio sunna ya mtumi na mitumi, na mtumi alipenda sana hijra, akasema laula alhijra la kuntu mra'an min al-ansar, lao si hijra ningelikuwa ni mtu katika ansar. Yani ile hijra imemsababisha mtumi ajifakhiri na aseme lao kama si hijra basi mimi ningelikuwa mtu katika ansar. Yani kwa kuwa hijra ina daraja kubwa sana. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Umeona mwanzo anza muhajirina ansar, na hii ndio Qur'ani ile inachoanza ndio kina ubora. Sasa hijra imeelezwa na mashekhe na wanazuoni tofauti, na ina mazingatio mwanzo mpaka mwisho, na Mwenyezi Mungu akaifanya hijra iwe ni safari ya kikawaida, safari ya kibinadamu, sio kama Isra. Isra na Miraji ilikuwa ni safari ya kiruhia na rohania na malakutia na malaikia, yani safari ya kirohani, safari ya kiroho, safari ya kimwenyezi Mungu. Hii ni ikaenda kiutaratibu wa safara, yani utaratibu wa safari ikachukua karibu siku 10 safari kama hii, kutoka Maka Jumatatu na kufika Madina Jumatatu. Sasa tutukue mazingatio katika hijra. Je, tutachukua mazingatio gani? Mtume alisema la hijrata baada al-fath, yani hakuna kugura tena kutoka Maka kwenda Madina baada ya fath. Maana Maka ishapata fathu Uislamu, sasa huwezi kutoka Uislamu kwenda katika Uislamu ikawa ni hijra. Waweza kugura lakini sio kwa ni hijra. Hijra Ni kugura min biladi shirki ila biladi tauhid, kugura kutoka miji ya shirki kwenda katika miji ya tauhid. Hiyo ndio kugura. Na sasa tuna hijra ambayo tunataka tufanye. Kuna alhijratu min su'il akhlaq ila makarim al akhlaq, kugura kutoka tabia mbaya kwenda tabia mzuri. Alhijratu min almaasi ila alibada, kugura au min almaasi ila taa, kugura kutoka katika masia na kufanya taa. Kugura katika mambo yasiokuwa na maana kufanya mambo ya maana. Kugura kutoka katika ujinga kuingia katika ilmu. Kugura kutokana katika uvivu kuingia katika bidii. Kugura katika machukivu kupenda. Kugura kutokana na kuteta kupatana. Yote ni kugura hiyo. Kugura ilhasil ni kugura mahali pabaya uende mahali pazuri. Ni kugura katika jambo baya na uende katika jambo lilokuwa zuri. Na sisi tugure, kila mwenye mabaya ataka agure, ikiwa ni mchafu, ni mzinifu, ni mwizi, ni muongo, ni fatani, gura. Ikiwa ni muongo, kuwa mkweli. Ikiwa ni mzinifu, oa. Ikiwa ni kibri, kuwa na tawadho. Ikiwa una tabia mbaya, kuwa na tabia mzuri. Ikiwa huswali, uswali. Ikiwa husomi, usome. Ikiwa mtaji Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu. Yote haya ndio hijra. Kwa hivyo hii ni message tumependa kuituma katika Shadhuli News na katika grupu nyinginezo pia, ili wapate faida. Lakini nawaombea dua na naiombea dua grupu yetu ya Shadhuli News. Mwenyezi Mungu aibarikie, aipe tawfik, aipe hidaya, aipe nur, aipe baraka, aipe faida, aipe manufaa, na wabarikie wasimamizi maadmini, iwabarikie viongozi, iwabarikie wanazuoni, iwabarikie mashekhe na wabarikie walofungamana na grupu hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Allahu rasuluhu a'lam wa billahi tawfiq.